Wanangu, nadhani mlikuwa mna shauku sana ya kufahamu huyu hapa aliyeko mbele yenu.
Ndio.
Najua wewe Mazikwe, asubuhi kumekucha tu ukaja pale mlangoni kwangu. Najua uko na shauku unataka kuniuliza.
Ah, sana baba. Sana kabisa. Kama ulikuwa kwenye kichwa chako.
Mimi nadhani nimevumilia toka juzi, jana, lakini nadhani haijafikia muda wa kuweza kuwatambulisha kuwa huyu mbele yenu hapa ni nani. Itakapofikia mimi nitawatambulisha tu.
Sasa Dadi, kwa nini uliamua kutuita hapa? Maana umetuita hapa ili uje kututambulisha. So mimi naona kama hiki kitu kinawezekana leo, kwa nini kisubirie kesho? Na leo inawezekana, tushamaliza kila kitu, chakula tushakiandaa, lakini tuna mtu ambaye tunaishi naye humu ndani siku ya tatu. Hauna mfahamu?
No, ila mimi nakuunga mkono brother, kwa sababu dadi ni siku ya tatu leo umetuletea mgeni. Tunahitaji kujua kama vile brother anahitaji kujua, mimi pia nahitaji kujua, na unajua kabisa kwamba mimi nahitaji kufahamu.
Yeah, ni bora ukatufahamisha tujue huyu ni nani. Au ndo amekuja kurecover nafasi ya mama yetu mdogo au vipi?
Kwa jinsi mnavyomuona amefanana na nani?
Yaani sura yake inakuja afu inakataa. Inakuja afu inakataa. Wewe naye, una udemu gani? Mbona mademu wengi? Ila
Sizia,
wow, ni mtoto wa shangazi.
Sizia.
mtoto wa shangazi yenu.
Yes.
Jamani.
Basi huyu hapa ni Sizia,
Ndo mwenyewe nini?
mtoto wa shangazi yenu.
Sizia huyo, karibu.
Kwa hiyo kiufupi, yani nyinyi mnamuita huyu binamu.
Oh, wonderful. Sasa hiyo ya shangazi acha, hii ya binamu nimeipenda sana.
Sio unaipenda tu, lakini huyu ni dada yenu.
Nyama.
Binamu. Binamu naoa.
Nyama.
Sisi hatuna mila hizo wala hatuna itikadi hizo. Naomba mumuheshimu kama dada yenu.
Hapa kwetu wameanza vizuri.
Naomba mumuheshimu kama dada yenu. Sawa eh? Nadhani wanangu tumeelewana. Kifupi tunaweza kusema kuwa ni damu moja. Sawa eh? Damu ya kwake, damu ya kwetu, yani sisi ni family. Kwa naomba muheshimu dada yenu. Sizia,
Abe baba.
kaka zako hao.
Sawa baba.
Naomba uheshimu kaka zako.
Sawa.
Heshimianeni.
Si tutampenda.
Utampenda.
Yeah, maana au vipi?
Karibu Sizia.
Wewe hautompenda dada yako?
Lazima nimpende binamu yangu.
Yeah, ni binamu.
Ni binamu.
Mimi naitwa Mihayo.
Ni hayo Maziku.
Yes.
Mimi naitwa Maziku. Mimi ndo
Wewe unaitwa Mihayo, unaitwa Maziku.
Yeah. Maziku.
Yeah, Maziku.
Ni mapacha, sema tu huyu kidogo kachukua chukua nyama za mwenzake.
Baba.
Baba sawa.
Usija. Baba anapenda masiara sana. Karibu, karibu Sizia.
Asante.
Jisikie uko nyumbani.
Sivyo?
Oh, kaka.
Vipi?
Safi.
Asubuhi.
Safi sana.
Wema. Okay, unajua mimi nilikuwa humo ndani nikawaza itakuwa huyo basi yuko mwenyewe yuko nje kule. Mimi ngoja niende nikamriwaze kidogo.
Sawa kaka.
Au sio? Yeah. Kwanza unalitambua kwamba wewe ni msichana mrembo sana Sizia.
Kaka.
Yeah. Yaani na pia licha ya urembo wako lakini unaonekana ni mwanamke ambaye una nidhamu, unajituma, mrembo, ngozi yako, tabasamu lako.
Kaka bwana, hii kawaida tu kwa mwanamke kufanya hivi.
Kawaida inaweza ikawa kwako wewe, Lakini sisi kwa wengine na hicho kipo.
Sizia!
Afu unahisi utakuwa unaitwa na father huko.
Baba Anita.
Yeah.
Abe baba. Nakuja. Kaka.
Basi poa, mimi ngoja nifike hapo.
Basi ngoja nikamsikilize baba.
Nitageuka. Poa.
Abe baba.
Sizia! Sizia! Sizia!
Abe baba.
Njoo mara moja mwanangu.
Sawa, nakuja baba.
Ah.
Abe baba.
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa nafanya usafi nje baba, lakini nishamaliza.
Lakini jitahidi kuchangamka. Mwezi mmoja sasa hivi uko hapa.
Usijali baba.
Au labda kuna tatizo?
Hapana, hakuna tatizo.
Niambie labda nikutoe hapa nikupeleka, sababu mimi na nyumba nyingine pia. Unaweza kwenda kukaa kule. Na kule pia kuna familia nyingine ipo kule.
Ah, baba mimi nishazoea kukaa na nyie hapa, siwezi kwenda sehemu nyingine.
Na mimi kule pia waga nakuja.
Ah, ila mimi nishazoea hapa.
Kipindi ambacho haunioni hapa mimi nakuwa nipo kule. Nakutania bwana. Vipi Makoe na Maziku na Miayo, upo nao sawa?
Niko nao tu vizuri.
Hawakusumbui kwa chochote?
Hapana baba.
Basi sawa. Inabidi najua tayari sokoni unapafahamu sasa hivi. Basi nakupatia pesa hapa ili uende ukachukua mahitaji.
Ah. Sawa. Sawa baba.
Basi sawa. Mimi nafika mara moja kwenye kikao. Tutaonana baadaye.
Ah. Unawahi kurudi?
Nitawahi. Ila naomba uwe makini.
Sawa.
Unajua unaenda sokoni lakini kuna sokoni.
Ah, baba usijali.
Ndio hivyo nakwambia ni uwe makini. Sokoni afu kuna sokoni.
Ah.
Wewe zingatia, simaanishi kwa labda magari, unaweza kugonga na magari, pia kuna sokoni. Haya mwanangu.
Haya baba, baadaye.
Haya, asante.
Haya.
Cha nyumba, cha nyumba ngalole pano cha nyumba, umanyumba ngalole pano cha nyumba. Cha nyumba, cha nyumba ngalole pano cha nyumba, umanyumba ngalole pano cha nyumba. Sema kweli
Kaka. Kaka. Kaka.
Sizia.
Tatizo nini?
Hmm?
Una shida gani kwani? Mbona kama uko sawa?
Sizia. Ni kweli siko sawa. Umekuja kuchota maji? Yeah, ni kweli siko sawa Sizia.
Kwa nini sasa kakaangu?
Unajua baba akanipa mzigo mkubwa sana.
Mzigo gani huo?
Baba anataka mimi nioe.
Uoe? Kivipi? Na wakati isitoshe we na Mihayo, Mihayo ndo mkubwa, wewe ni mdogo?
Hapana, mimi ndo mkubwa.
Ah.
Wewe kaka Miayo unamuonaje yule? Yule Zuzu.
Hapana bwana.
Mimi ndo mkubwa. Yule Doto, mimi Kulwa. Umeona? Zuzu.
Nimekwambia yule Zuzu akili hana, anakuwaje mkubwa kwenye familia yule? Sizia. Yule Zuzu hamna kitu pale. Afu Sizia, mi baba kaniambia nioe.
Ah, sawa ndio utafuta basi uoe kama nimekwambia hivyo baba.
Inabidi niwe na mchumba.
Sasa ndio utafute na wewe kaka.
Baba ameniambia nikoe wewe.
Unasemaje?
Baba ameniambia nikoe wewe.
Hivi kaka unajielewa kama una akili wewe? Mimi ni nani kwako? Mimi si dada yako. Unanioaje sasa?
Lakini Sizia, wewe sio wa tumbo moja.
Cha nyumba, ngalole vanu cha nyumba, cha nyumba, cha nyumba, ngalole vanu cha nyumba.
He kaka.
Yeah.
Vipi?
Safi bana, naona tumeachana pale, sijui unatokea wapi.
Nataka sokoni kununua vitu kwenda kupika mapema sasa hivi.
Ah, okay, lakini nadhani ni wasaa mzuri sana, yani hapa tulipokutana ni sehemu sahihi.
Hey, kaka.
Unajua Sizia, nishachoka kubeba mizigo ambayo najua itaniumiza, na mzigo wangu nafuu pa kuweka na pafahamu.
Kaka, mzigo gani huo?
Nisikilize, kama ilivyo kawaida yangu ya kukusifu kila siku kwamba ni msichana mrembo, una nidhamu, pia unajielewa. Kiukweli mimi nakupenda.
Kaka, hivi unajielewa kweli wewe?
Mimi najielewa, ndio maana nikamfuata mwanamke ambaye anafanana na mimi.
Kaka, uko sahihi na unachokiongea hapa mbele yangu. Hivi kwa hiyo unaolizungumza hapa, unaolitamka hapa, unaliona niliko sahihi kwangu au kwako pia?
Wewe ni binamu yangu.
Sawa, ni binamu, lakini asistahili sisi kuwa wapenzi.
Mtu na binamu yake wanaruhusiwa kuwa wapenzi.
Hivi una ujasiri gani kuniambia maneno kama hayo na ingali mimi ni dada yako? Alo baba. Ah, ndo niko njiani narudi baba. Alafu pia isitoshe niko na
Usimwambie kama umekutana na mimi, sawa?
Wewe Mwajuma mwanangu simwone mama. Wewe Mwajuma mwanangu simwone. Wembawalajila, wembawalajila, wembawalajila jilile na ncheto. Bawalajila, wembawalajila, bawalajila.
Ah, hivi Sizia unajiona siku hizi? Ni siku hizi umekuwa na mabadiliko fulani hivi, yani unanenepa, eh? Jicho linazidi kuwa zuri, unazidi kuwa mweupe, unanawiri yani kiufupi.
Ah, swala la kunawili, kunenepa, kwa sababu baba ananipenda, kaka zangu na nyie mnanipenda. Kwa nini sinawili? Kwa nini sipendezi wakati niko na ndugu tunapendana?
Sikia, Sizia. Naomba achana na yule mzee mwenye madevu kama brush ya chachandu.
Una maana gani kusema hivyo?
Na mimi mtu mzima bana, utakuwa umenielewa. Sasa sikia, yule kama hajaenda kuchukua bastola chumbani, basi ameenda kuchukua panga.
Bastola?
Yeah, mimi ngoja nikalale.
Wewe vipi?
Nimechoka sana maziko.
Kufanya mazoezi.
Mazoezi tunashtuana hivi? Mbona una wasiwasi? Mazoezi yapi haya?
Si nimekwambia natoka mazoezini, wasiwasi wa nini? Nimechoka.
Mazoezi gani najua lote hili? We tangu lini ukaanza mazoezi?
Nimeanza leo.
Mazoezi gani unafanya?
Hajilile na cheto cha nyumba, ngalole vanu cha nyumba, cha nyumba cha nyumba, ngalole vanu cha nyumba
Cha nyumba, cha nyumba, wengalole vanu cha nyumba sema.
Mimi naona leo tuongee kirafiki. Sasa napenda kuwauliza marafiki zangu, hivi nyinyi mara ya mwisho kwenda kazini ni lini?
Ni dakika 10 tu zilizopita hapo na tumerudi kazini.
Tena siku hizi tunaenda kazini kila siku. Jumamosi, Jumapili. Hakuna cha adhana, hakuna cha kanisani cha kengele. Kila siku sisi tunaenda kazini. Yaani tunachapa kazi ile ile.
Vizuri sana. Mimi napenda watu majemedali kama nyinyi, mnajali kazi.
Ndio.
Safi sana. Unajua mimi na likizo ya miezi 3 na nina mwezi mmoja niko hapa ndani. Dada yenu peke yake ndio anayefahamu, yeye ndio aga analetea chakula chumbani. Sasa nyinyi mnaniambia mnaendaga kazini, huko kazini mnaendaga usiku, wakati kila siku nasikia mnaongea. Mimi niko chumbani nawasikia mnapiga piga cross, mimi nawasikia. Sasa naomba kuanzia kesho sitaki kumuona mtu hapa, wote kazini. Mnanielewa sijui?
Ndio mzee.
Wote nataka mwende kazini. Hapo bado mna mizigo, mna mizigo yenu hapo ndani, alafu inatakiwa mwende mkafanye kazi ili muweze kupata pesa kutoa hiyo mizigo yenu. Lakini nyinyi mmekaa tu, yote mnayofanya mimi nayasikia. Niko chumbani kwangu, kila kitu mnachokifanya nakisikia. Msidhani mimi sina masikio. Sijui kama mnanielewa. Mnanielewa?
Ndio tunakusikia.
Ondokeni. Ondokeni. Mkajiandaa ili kesho mwende kazini.
Right. Nadhani ili nipate nafasi ya kumuoa yule binti lazima tuhakikishe kwanza tunamshawishi mzee Mbogo aweze kuoa. Nadhani akishaoa na mimi nitapata nafasi ya kumuoa binamu yangu. Yeah. Nadhani ni swala kubwa ni kumshawishi mzee aoe. Akishaoa tu nami nitapata nafasi ya kumuoa binamu yangu Sizia, msichana ambaye naona kabisa ni msichana wa ndoto zangu. Mcheshi, anajituma, mpole, mkarimu, ana nidhamu. Yeah, siwezi nikamwacha, siwezi. Ni kutia mkazo tu kumshawishi mzee Mbogo aoe ili na sisi wanaye tuje tuoe. Yeah. Yeah, this is a good. Yeah.
Wanangu leo mmeniamua kuniweka kitimoto. Leo mnalipi sasa la kuniambia?
Baba, sisi tunafurahi sana umeitikia wito wetu, sababu ni wazazi wachache sana ambao wanaweza kuitikia wito wa watoto zao. Baba, mimi na mdogo wangu hapa Mihayo tumekaa tukifikiria sana na tukaona tuje tukueleze labda wewe, lakini hatujui utaichukuliaje. Baba, hivi unaonaje sasa hivi ukapata mwenza kwa ajili ya kutoa stress ambazo ulizonazo? Baba, tunajua unatupambania sana sisi wanao, lakini Kwa hatua sasa hivi ilipofika, inatakiwa upate mwenza ambaye atakayekutoa stress na mawazo.
Kweli Maziko, kama unavyomwambia mzee, maana siku zote hamnaga baba bora bila mama bora. Kwa hiyo nadhani huu ni wakati wako sahihi wa kumtafuta mwanamke ambaye atakufaa ili hata nyumba iweze kidogo kuchangamka. Sababu tumepoa, asubuhi tukiamka tunakutana sisi tu, hatumuoni mama yetu mdogo. Na especially tangia mama yetu mdogo ameshafariki, unaonekana bado upo kwenye mawazo. Na ili swala ili kulimaliza, inatakiwa utafute mtu ambaye anaweza kuiziba ile nafasi yake, na sio kwa ubaya, walau kidogo nyumba ipate kuchangamka.
Kweli.
Kweli mimi ni mtu mzima sawa. Ingekuwa labda mtoto mdogo jua la utosi angewekewa labda mafuta ya nazi, lakini mimi ni mtu mzima, hawezi kuwekewa mafuta ya nazi. Ni hivi mwanangu, mimi kweli nimewasikia na nimewaelewa. Lakini sasa nadhani mnafahamu jinsi mlivyo. Mimi ngoja kwanza nihangaikie pesa. Nihangaikie pesa niweze kwenda kuwapeleka suna wanangu, sababu kama jinsi ilivyo nadhani endapo kama mtakuwa mmeshaanza changamoto ya kukutana na wanawake itakuwa ni aibu. Kwa hiyo ngoja nifanye kwanza bidii, nitafute pesa niwapeleke kwanza suna, au sisi kijadi tunaita jando. Na subiri basi kwanza mwanangu, nataka niwapeleke jando la polini, sio la hospitali tena. Kwa hiyo mimi ninachohitaji kwanza nifanye hivyo. Baada ya hapo sasa nitaangalia sasa upande wa pili kama nioe au vipi, lakini napenda niwaahidi kitu kimoja. Mimi nahisi kutekeleza hilo.
Lakini baba, kila kitu tukiwa tunakizungumzia, tukitaka kuongea, ukiwa unatufokea, swala ni hilo hilo sunna, swala ni hilo hilo jando. Hii itaisha lini baba? Sisi leo tumekuja kwa ajili ya kuambia baba yetu unaonekana uko mpweke humu ndani, tu wanaume tukilala tukiamka tunaona na sisi tu vibesi tu humu ndani. Tunataka wewe upate mwenza ambaye atakutoa mawazo katika hichi kipindi kigumu ambacho unachopitia baba. Lakini hauwezi kuongea kitu bila kuweka sunna, kuweka jando. Mimi kwa kweli inaniboa.
Hivi kwa hiyo nyinyi mnafurahia hali mliyokuwa nayo.
Sio kufurahia, sisi hamna anaweza kaifurahia hii hali, lakini swala hilo tutalizungumza baadaye. Sisi tumekuita, kama ulitaka hilo swala wewe ungetuita sisi, ila sisi tumekuita ili tujadili kwamba mzee, sisi tunakuomba bana tutafutie mama yetu mdogo, maana atakupika wenyewe tushachoka, muda vyakula vihivi, tutafutie mama yetu mdogo, nyumba ichangamke.
Mwambie. Ndio.
Hayo mambo ya sunna sijui jando, mimi jandoni sijui niende porini huko, shazoea mjini mimi hapa nazunguka zunguka mjini hapa mataa kama yote nitoe mimi niende kijijini nikafanyeje? Kama mngetaka sunna ungekaa na mkaka, ungekaa na kakako tangia muda huo. Mnakuja sisi tushazeeka, mnataka kwenda kutuweka vidonda.
Sasa huyo kakako, huyo baba kakaangu mimi si ameshakwenda mbele zake, ndio maana nyinyi mkaja hapa. Mimi nitaenda nikawatoa hayo magovi.
Sawa. Tutalijadili hilo wakati mwingine, sio sasa hivi.
It's alright, it's alright, it's alright.
Okay, sawa. Mimi nitafikiria. Si mnataka nioe? Mimi nitalifikiria hilo, lakini baada ya kutimiza yale malengo yangu. Sawa.
Baba, mimi nafikiri jambo la msingi ni wewe kutafuta mwenza. Basi.
Sawa.
Hayo mengine baadaye.
Mimi nitafikiria
Sawa.
Sawa, maana kweli yani sawa, maana saizi jua la utosi lishakuakia.
kama jinsi mnavyofikiria nyinyi kutoa hela.
Tafuta mke tupate na sisi hata kadogo ketu, tu tunacheza nako tunakapiga piga pale. We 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 we. Hizi jua la utosi ndio hilo sasa lishakuakia ba mdogo.
Sawa, mimi jua la utosi limeshaniwakia, sawa, nakubali jua limeniwakia. Na light kama ningekuwa ni mtoto mdogo mngeniwekea mafuta ya nazi. Lakini mimi tayari ni mtu mzima.
Sawa.
Oa.
Sipaswi kuweka mafuta ya nazi. Basi mimi nitazingatia, lakini paka kwanza nitimize la kwangu ambayo nalitaka la kuwapeleka suna.
Oa tupate kadogo.
Hamna shida mzee Mbogo mia.
Usigonge sababu kugonga.
Kuni, we mtemani kuni, temani kuni wetu sote.
Mdogo wangu Mihayo, unajua baba yuko sahihi sana, hasa anapozungumzia swala la sisi kufanya kazi. Mimi namuunga mkono 100%, kwa sababu kufanya kazi kutatufanya tupate pesa, tutimize mahitaji yetu, na moja la hitaji kubwa ni kutoa hii mikono ya sweta. Sijajua umelichukua katika upande gani.
Kwanza kwa upande wangu mimi nilichukulia positive hili swala kuhusu mzee Mbogo Mia. Cha kwanza kabisa inatakiwa tumshukuru kwa sababu tangia wazazi wetu wametutoka, Yeye ndo amekuwa msaada wetu. Haikutosha, akaona tusikae bure kwa sababu umri umeshaenda, akatutafutia na kazi. Sasa tutakuwa watu wa ajabu sana ambapo tutamwangusha, kutomheshimu, maana itakuwa tunamvunjia nidhamu, kwa sababu tutakuwa hatufanyi kazi, tunakaa nyumbani. So nadhani ni kweli na yuko sahihi, tufanye kazi kwa bidii, tupate fedha, tukaiondoe mikono ya sweta ili kuondoa aibu. Unajua kuna kipindi mimi nafika mpaka namfuata mwanamke na namtongoza, ila najihisi kama ninanuka kutokana na hii hali niliona tuliokuwa nayo.
Ndugu wangu, hii mikono ya sweta ni aibu. Ni aibu. Mimi kuna muda huwa najiuliza, hivi kwa nini baba akuruhusu pale ambapo tayari tumeshazaliwa tukakatwa mpaka tumekuwa hivi?
Sijajua sasa tamaduni zao, ila kiukweli mikono ya sweta ni inatutia aibu sana, inatia aibu. Na kila nachoshukuru kwamba hii baba yetu na aibu yake, aibu yetu ameibeba. Kwa ndio maana tuimiza tufanye kazi tukaiondoe hii mikono ya sweta. Kwa tusipomsikiliza, unajua kuhusu mahusiano hususan saizi umri ambao tuko nao ni umri wa kuoa. Sasa kuna muda mimi natongoza, yani mfano kama hao mademu, mfano kama da
Najua unachotaka kukizungumza. Wanawake wa Dar es Salaam jinsi walivyostaarabika, hawezi wakukubali sisi kutubebea hii mizigo yetu. Hawezi. Hapa cha kufanya ni kufanya lile baba ambalo anatuelekeza. Au unaonaje?
sawa maziko, ila kwangu mimi yani nachukulia positive sana, kwa sababu ukipata mtu anakushauri hivyo na baba yetu, unaona yuko sahihi. Hapa kikubwa ni sisi sasa tufanye kazi kwa bidii, tupate fedha, tukaiondoe mikono ya sweta, kwa sababu sasa umri unazidi kwenda, tunahitajika kuoa. Kuna mwanamke ambaye atakubali kukaa na hii aibu yetu? Kwa nadhani ni hilo tu, tufanye kazi kwa bidii.
Ah, Sizia.
Niambie.
Mambo.
Poa.
Vipi mzee yupo?
Eh, yupo. Hayupo bwana kutania.
Una matani, wewe una matani ya ajabu sana. Sio unajua mzee huyo. Sometimes yes, sometimes no.
Nilikuwa naogopa eh.
Ah, kidogo tu.
Eh, kishauri.
Afu Sizia.
Eh.
Vipi sasa kuhusiana na ile jambo letu mimi na wewe?
Swala gani tena?
Ah, ina maana umesahau. Si jambo la mimi na wewe kuwa wachumba.
Hivi nyinyi mna shida gani kwani?
Nyie? Nyie mimi?
Nisikilize. Tena naomba tena unielewe kwa makini. Haya masuala ya kijinga jinga unataka kuniambia kila siku kuoa, kuoana, kuolewa, si mimi sitaki. Tumeelewana? Basi sawa.
Wewe umefikaje huko?
Dada,
Niambie.
unapo kwenye mambo yako, mambo yananukia.
Ndio, mama anaandaa hapa. Alafu sasa hivi sitaki uniite dada.
Kwa nini?
Usiulize kwa nini. Sasa hivi nahitaji uniite mpenzi.
Kweli?
Ndio.
Kweli?
Kweli?
Sisi acha utani.
Jamani. Kweli nakwambia niite mpenzi, baby.
Sikia sasa. Hivi humu ndani hamna mtu?
Ndio.
Okay, basi twende chumbani ili nikadhihirishe kabisa kweli wewe ni mpenzi wangu.
Hapana. Sasa hivi ila baadaye kwenye mida ya saa 6 njoo chumbani kwangu au nitakubipu. Ukiona tu namba yangu basi njoo chumbani, nitaacha mlango wazi, utaingia. Ila hakikisha baba na kaka Maziku wasikuone.
Usijali. Ni saa 6 eh?
Saa 6 nitakubipu.
Na mlango utaacha wazi au utanibipu.
Nitakubipu mlango nitaacha utaingia.
Basi sawa, mimi nitahakikisha hamna mtu yote anayeniona.
Sawa.
Okay, so unaendelea kupika eh? Basi endelea kupika. Ngoja.
Sawa.
Ila usiku naona uko mbali sana.
Hauko mbali.
Sawa basi fanya hivi. Mimi nikuulize umefikaje humu?
Kwa hiyo tunafanyaje? Tufanye basi.
Hapana, baba amenipigia simu, yuko njiani anakuja. Kwa haitowezekana. Alafu mimi nakupenda, sema tu sikukwambia mapema.
Kweli?
Kweli nakupenda sana.
Sasa kidogo basi.
Hamna. Baba atatukuta maana yuko njiani. Yaani wewe usijali, ila ikifika tu usiku njoo, mimi nitaacha mlango wazi, utakuta chumbani kwangu. Kwa usijali wala nini.
Basi fresh. Kama ni hivyo, lakini usikuwa unanipenda.
Napenda kweli.
Basi poa.
Haya basi.
Tunza ahadi yako.
Usijali. Kikweli, mimi nimpende yeye. Hivi anajielewa kweli yule? Nasubiri. Dawa yake inachemka, nitakachomfanya hataamini. Mpuuzi mmoja yule. Ala.
Sisi.
Mungu wangu. Oh, ndo umekuja?
Kuja.
Saa, sikia nikwambie. Ngoja kwanza niende kwanza uani, ila naomba unisubirie hapa ndani usitoke. Sawa?
Wai basi haraka haraka manake tayari nimejiandaa.
Usitoke.
Sawa.
Shuka hii au hii?
Shika hiyo hapo. Hiyo uloshika. Anakuja tu sasa hivi.
Kidogo basi kusudi.
Sana.
Waye. Sasa rafiki yangu, kumbe muda wote hapo nimelala hapo na kupapasa, kumbe ulikuwa ni wewe.
Unajua tuko ndani huko. Afu mzee atatusikia.
Tunapapasa, kumbe ni wewe.
Mimi unanipapasa vipi wewe? Mimi najua hapo ndio nashikilia goma afu nashangaa. Mbona sisi akawa mwembamba saa hii? Utaniambia nini maziko? Wewe fanya jua tunatokaje.
Embo, angalia simu hapo. Angalia simu, mpigie simu.
Sasa mimi nilivyovaa mimi simu naiweka wapi?
Hapa la kufanya hamna. Lakini leo ndo nagundua umuhimu wa mtu kuwa mchawi. Ningepita kona ya kule, mimi ningepita kona ya huku.
Alafu mimi niko kwenye vitu vya serious unaleta utani mwanangu. Ah.
Sasa huyu rafiki yangu nadhani tunatokaje?
Okay, baridi tubaki tu hapa hapa tukae.
Simu hatuna. Mshua mwenyewe yupo hapa. Kumbe na wewe ulikuwa unamfuatilia yule demu.
Yule demu wangu yeye mwenyewe kaniambia ananikubali.
Demu wako. Demu wako kwa demu wako angekufungia huko.
Karibu sana. Karibu Sheikh.
Asante sana.
Sizia. Sizia.
Baba.
Mwanangu Hanifa. Mashallah, mtoto mrembo. Yaani hakika mwaka huu huumalizi mwanangu. Lazima utapata mume, tena mume wa kufanana na wewe.
Mwenyezi Mungu azipokee dua zako mama.
Amina inshallah. Mwenzangu zigwi zigwi, lipe nguo uone mimacho mpaka wanaume washindwa kuingia humu ndani, hata kuja kuuliza habari hakuna. Hili balaa.
Mama.
Mama yako na siwezi kuwa na mtoto kama wewe. We sio mwanangu. Alafu mdomo wako ishie hapo hapo. Sio mama. Au nihusu.
Ina maana mama mimi ndo mbaya kiasi hicho?
Kwani ujioni? Hivi hujakaa kwenye kioo ukajiangalia? Warembo watoke nayo watoka. Upo upo tu hueleweki. Ndio maana hata wavulana hamna hata anasema kusimamishe. Hata kusimamishaje? Nyuma haupo, mbele haupo, kigeuka kwake kuangalia hueleweki, upo upo tu. Nani ataka kizaazaa hicho?
Lakini mama, swala la kupata mwanaume ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Nitapata tu mwanaume nitaolewa, sijali mama.
Mamangu sijali, wakuolewa utakuwa wewe. Sinchefue mimi saizi nkatapika chai yangu nilokunywa asubuhi. Kakosa amani mi bure.
Mama, kwani mimi nimekukosea nini? Mimi si mtoto wako, mbona unaniambia maneno kama hayo mama?
Yaani wajua ukiniita mama nakasirika. Wajua sitamani uniite mama. Naona hujanielewa vizuri. Nasema hivi, mimi sio mama yako. Anifa,
Labeka mama.
Mungu akubariki sana mwanangu. Usikae ukanisahau. Ukikaa uje unione. Yaani ukija niona miro yangu nasikia burudani.
Aya mama, nitakumbuka usijali.
Wala usimfuatilize huyo.
Aya. Salma. Salma. Pole. Basi nyamaza. Yote yataisha, mapito tu rafiki yangu.
Anifa, mimi nashinda kumuelewa mama, kwa nini ananichukia kiasi hichi? Na mimi ndo mtoto wa pekee katika hii familia.
Sawa, unajua mama tu ana hasira zake, lakini akikaa sawa nadhani hatakuwa hivi. Usilie mpenzi.
Umjue tu mama wangu sio kila wakati anakuwa, yaani kila muda tu kunipokea tu mimi, kunisema tu mimi pasipo na sababu za msingi, na wakati mimi ndo mtoto wa pekee kama taa treni ya kizamani.
Pole. Pole rafiki yangu.
Cha nyumba, cha nyumba ngalole vanu cha nyumba, umanyumba ngalole vanu cha nyumba. Cha nyumba, cha nyumba ngalole vanu cha nyumba, umanyumba ngalole vanu cha nyumba. Sema kweli wewe. Ae.
Habari ya msikitini baba?
Alhamdulillah. Vipi, mbona mko nje?
Hapana baba, ndani kuna joto. Tumetoka hapa nje tupunge upepo. Alafu baba, huyu hapa ndo yule rafiki yangu anaitwa Anifa.
Anifa.
Unakuwa binti ile utotoni tunacheza wote akijaga hapa nyumbani, Salma Salma. Yule mtoto wa nani? Babako anaitwa nani?
Mzee Masudi.
Ah! Nimemkumbuka mzee Masudi. Babako alikuwa mkorofi. Kimle cha michango msikitini. Alikuwa mkorofi sana, alitusumbua. Mashallah, sasa hivi umekuwa. Bi Latifa.
Labeka mume wangu.
Unamkumbuka mzee Masudi?
Haswa amekuwa.
Amekuwa mashallah.
Amekuwa.
I say. Sasa hivi mzee Masudi ataitwa, atapata mkwe. Karibu sana.
Asante.
Haya. Mimi niko ndani.
Sawa baba.
Mimi niko ndani.
Unaona sifa mwenyewe hapa.
Sasa mama, kwani mimi nimefanya nini?
Umefanyaje kwani hujui? Wamtambusha tambusha nini?
Hamna. Atakuwa amemsahau ndo mimi nikaa namwambia.
Amsahau kwani amjui? Ndio amuona leo?
Muda mrefu alikuwa hajamuona, maana nikamwambia yule rafiki yangu anaitwa Anifa, nikamwambia
Kwa hiyo hapo roho yako imekutulia. Ili mradi tu kunivurugia.
mama.
Huyo binti. Nasema hivi, hapa kwenye ardhi hii sitaki kukuona tena.
Mama.
Ondoka. Ondoka.
Mama.
Shh.
Sasa mama, mbona unafanya hivyo?
Ndani.
Ushatambulishana tena au vile nilivyomsifia? Nikamsifia afu akaolewa kweli. Oh. Tambulisha tambushana ili wanibie mume wangu.
Ndugu yangu Aliba, kumbuka mtaani hapa ndo mjanja mjanja, si unajua?
Ndugu yangu. Kama unavyoniona.
Unajua, yaani hapa mtaani toka nimetembea tembea, mimi namkubali sana Nasma. Maana ila kukaa naye ndo kumwambia ukweli wa moyoni wangu, mimi nimeshindwa.
Nasi moyo wapo.
Ya, Nasma hapa hapa, mwanangu mimi namkubali sana.
Kitu gani unashindwa kumwambia?
Nashindwa kumwambia nampenda, nashindwa kumwambia ukweli wa moyo wangu.
Ina maana wewe ndio kipofu wa mapenzi, uongozi wa mkongoja.
Una maana gani kusema hivyo?
Yaani hujiwezi. Hivi sasa miguu yako unashindwa kutoa miguu yako hapo kwenda mpaka pale, kwenda kumwambia ukweli huo. Acha uboya. Hey. Inuka kama unaweza. Pumbavu. Mambo.
Poa vipi?
Safi mzima wewe.
Mzima. Mbona pale mlikuwa mnalumbana, tatizo nini?
Yule akili zake hazipo sawa. Alafu unajua mimi kama mimi, mwanamke kama wewe mzuri unapozungumziwa vibaya, mimi roho yangu unajua inaniuma sana.
Una maana gani?
Yaani inamaanisha hivi. Yule eti kasimamisha pale anaambia wewe dada yule pale unavugusimuna vile mdada ana kasoro, yule yenyewe mbaya. Kwanza akaenda mbele kana rudi nyuma, alafu ana kichogo kama bata mzinga. Una kichogo wewe? Mbona kichogo kipo flat kama TV? Yule ana akili. Mimi nimegundua hilo. Au unasemaje? Kumbe umeona alivyokuwa na akili mama yule, umeona?
Ana akili nyingi tena nyingi. Wewe umemwona? Jibaya linatisha, utafikiria bundi. Yaani hata watoto wenyewe hapa nyumbani wanaogopa kupita. Yaani wakimwona hapa ni mtoto hapa sasa hivi. Kila mtoto anayemwona hapa anaogopa kwa jinsi lilivyo lisura lake libaya. Linatisha. Kakuweza.
Kwa kweli kweli angoso waachie ngoso.
Nione na lile na minywele ile utafikiria nani kuku wa kinyavu. Mmefanana. Mmefanana sura. Salma.
Salma, siku zote mficha maradhi kifo muumbua. Na mapenzi kama kikohozi. Nitajibana bana mwishoni nitakohoa.
Una maana gani kusema hivyo?
Salma, mapenzi ya kweli siku zote yapo moyoni, sio sehemu nyingine yoyote. Na leo hii nimesema mbele yako hapa, namaanisha kuwa nakupenda.
Ina maana ukiwa na mimi unasema unanipenda. Ukiwa na wengine unanipenda mimi mbaya, sijui sieleweki, sina mbele na nyuma, sio sina shepu. Hivi unajielewa kweli wewe?
Salma, uelewi kitu kimoja tu. Siku zote mapenzi ya kweli yana kipingamizi kikubwa sana. Ukitaka wini lazima upambane na vipingamizi vyote. Umeona? Na ndio maana leo hii nakwambia nakupenda sana Salma. Na utambue umeshika nafasi kubwa sana katika moyo wangu.
Staki! Mama. Ah! Mama. Ah! Ah! Nisamehe mama.
Mwenyewe nimependeza, wivu tu.
Kwa kweli mume wangu, yaani mimi dakika 10 kukuacha kukaa tofauti na wewe sioni amani. Si unajua wewe ni barafu wa moyo wangu, tulizo la nafsi yangu. Yaani nikikukosa mume wangu nusu saa sina amani. Sijui unarudi saa ngapi?
Naenda kwenye kikao, sitochelewa sana. Mimi vile vile kwa nikukosa dakika 5 basi moyo wangu unafurahi. Sina amani.
Basi usiache kuniletea zawadi.
Baba, na mimi niletee zawadi.
Sawa. Mama mfuko wangu. Naenda kwenye kikao. Uishi kwa upendo.
Kila la heri.
Kweli.
Bye baba.
Wewe usinitafute cha rohoni. Kwa hiyo ninachokitaka mimi kwa mume wangu na wewe wakitaka. Wewe mke mwenzangu. Penda nikawa sijielewi. Nimekaa kumbe nakaa na mke mwenzangu. Haya vipi bibi wewe?
Hapana mama.
Hapana mama. Wewe ukisikia nataka kitu kwa mume wangu na umekitaka. Labda kuna kilichojificha. Mtoto maalum wewe, bala zuri usiojua mazuri, mwana mtakashari. Hufadhiliki wewe wala hufai hata kwa jamii. Yaani mtoto nakuweka mwenyewe ndani humu ndani. Nakulisha, nakuvisha, lakini bado mtamani mume wangu. Una haya.
Samehe mama.
Niondoke hapa, sitaki hata kuona.
Mtemani kuni, we mtemani kuni, we mtemani kuni wetu sote. We mtemani kuni, we mtemani kuni, we mtemani kuni wetu sote. Wave kuliona, wave kuliona, wave kuliona vyakongwe sote. Wave kuliona, wave kuliona, wave kuliona vyakongwe sote.
Nilikwambia upange nguo zako. Ulishapanga?
Nilishapanga mama.
Haya, kalete begi lako.
Sawa mama. Ili hapa mama.
Nimeliona. Kwa sasa we umeshakuwa na umekuwa mwalimu. Tena mwalimu mkuu wa kuiba waume za watu. Sasa ni hivi, hilo begi hilo utoke, uende ukatafute maisha yako. Kama ni huyu tena, nyamaza. Kama ni huyo bwana wako akirudi atakutafuta huko huko.
Mama. Sasa mama, mimi nitaenda wapi? Na hapa ndo nyumbani.
Mimi sio mama yako tena, huo mdomo wako ufumbe. Usiniite mama, mimi ni mke mwenzako. Una ishara zote za kuniibia mume wangu. Acha majirani kuniambia, lakini mimi mwenyewe. Sasa mlango ule,
Mama. Hivi inawezekanaje mimi kutoka na baba yangu mama? Alafu pia isitoshe unaniambia nisikuite wewe mama. Mama, wewe ndo mama yangu. Hakuna mwingine zaidi ya wewe mama.
mimi sio mama yako.
Hapana mama, unanikosea. Mimi ndo mwanao, wewe ndo mama yangu. Mama unifanyia hivyo mama.
Ay! Nasema hivi, mwanangu mimi siwezi kushare naye mume, lakini wewe ni mke mwenzangu, sio mwanangu.
Hapana mama. Mimi ni mwanao pekee katika hii nyumba. Kwa nini unaniambia maneno kama hayo mama? Au mama, kuna kipi unachoka kwenye moyo wako uniambie ukweli? Unaweza kama mimi sio mtoto wako. Mbona unaninyanyasa kwa maneno makali kama hivyo mama? Nimekukosea wapi?
Nasema usiniite mama. Yaani ukiniita mama wanchefua chefua. Unajua unanichefua wewe. Nasema toka kwenye nyumba yangu.
Mlango ule pale.
Mama. Mama. Mama, usinifanyie hivyo. Kama nimekukosea basi naomba unisamehe mama yangu. Wewe ndo mama yangu wa pekee.
Mimi sio mama. Toka toka toka. Ondoka.
Mama.
Ondoka. Ondoka.
Mama. Mama.
Ondoa, ondoa, ondoa na nongo pia umeniachia humu ndani.
Mama.
Afadhali. Ile nuksi ishaondoka ndani ya nyumba yangu. Kidogo sasa mambo burudani. Ndipo huna amani. Roho iko kisa mtoto wangu, yani tangu kuingia hapa ndani mtoto huyu imekuwa nongo. Nuksi kibao. Ha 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 ha. Mahaba ya nyumbani na yampita njia si sawa. Aha, aha. Tuseme kweli jamani. Hey. Halo, fulu kujiachia. Mambo ndio haya bwana.
Sizia. Sizia.
Hapana, mimi siitwi Sizia, naitwa Salma.
Yaani kwa mbali nilidhania ni Sizia kabisa, kweli duniani wawili wawili. Mbona lakini uko hapa afu unalia?
Hapana, niko tu sawa.
Ehe, na mbona uko hapa?
Mama amenifukuza nyumbani.
Ah. Mmegombana?
Hapana, amenifukuza tu mwenyewe.
Sababu ni nini hasa?
Sijajua mwenyewe, ila tu ananichukia tu, mimi mwenyewe nashinda kumuelewa mama ana maana gani.
Basi pole sana.
Asante.
Basi naomba twende nyumbani kama hautojali. Afu baadaye mambo mengine tutaangalia. Sawa.
Sawa.
Naam mwanangu. Umefanya kama nilivyokuambia?
Eh.
Sizia. Sizia? Kuna tatizo mama? Unaumwa?
Hapana.
Nini tatizo?
Hamna tatizo baba.
Si kawaida yako wewe mapema mapema alfajiri yote kulala hapa sebuleni. Niambie kama una tatizo.
Hapana baba.
Naomba niambie. Niambie kama kuna shida.
Baba, usiku wa kuamkia leo wakina kaka walikuja chumbani kwangu, walitaka kunibaka, kwa hiyo kidogo nikapambana nao, ndo nikapata wazi, ndo nimekuja kulala hapa sebuleni baba.
Nani wako wapi?
Nimewafungia chumbani kwangu baada ya kupurukushani, nikawazidi kidogo nguvu, nikapata basi nikakimbia nikaja kukaa huko sebuleni.
Hawa kaka zako.
Ndiyo, ni hao na wenzake.
Ufungue iko wapi?
Funguo ninayo baba.
Naomba sikiliza. Naomba usiwafungulie mpaka nitakaporudi.
Nimekuelewa baba.
Fanya hivyo. Nipatie funguo. Nakuja shia wangu.
Inshallah.
Aya.
Wewe umefikaje hapa?
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.
Bwana Mustafa,
Naam.
watoto wenyewe ndio hawa hapa. Kama jinsi nilivyokuambia, nikasema nyumbani kwangu nina madhira,
Ndio.
shida yote inatokana na hawa watoto. Hawa watoto, huyu hapa mmoja anaitwa Mihayo na huyu hapa anaitwa Maziku. Ni mapacha, japokuwa huyu mmoja hana nyama, lakini ni mapacha. Huyu binti yangu anaitwa Sizia, na nimemuita Sizia kutokana na jina la mtoto wa dada yangu. Amefanana naye sana. Siku nilipomuona mara ya kwanza nikamfananisha kama yeye kabisa na Sizia. Nikamuita Sizia, Sizia, lakini hakunijibu. Baadaye alipokuja kugeuka nikamwona akiwa na machozi. Akaniambia mimi siitwi Sizia, mimi naitwa Salma, lakini nikamwambia mimi nitakuita Sizia na napenda niwe nakuita tu Sizia. Naomba turudi katika mada. Hawa watoto hawa nimewafuatilia siku nyingi sana, tangu tu nilipomleta dada yao. Wakaanza kumfuatilia, huyu kamtongozea huku, huyu kamtongozea huku, huyu kamtongozea huku, mpaka usiku wa jana kuamkia leo wameingia chumbani kwake, chumbani kwa dada yao, wametaka kumbaka. Ndio maana nikasema naomba nije nikuelezea madhila, ndio maana tumekuja hapa. Yaani imekuwa kama bahati. Nilikuwa naenda kwa
Ndio.
mjumbe, lakini kutokana na jinsi ulivyonieleza bwana, haya mambo nani, twende kwanza tukaongelea kifamilia. Ndio maana nikakuchukua tumekuja hapa.
Kwanza nikupe pole, na la pili nikupe hongera
Asante.
kwa moyo wa uvumilivu uliokuwa nao. Kitendo walichotaka kumfanyia dada yao hakikubaliki haswa katika jamii, lakini umekuwa na moyo wa subira na umenieleza mengi. Mwanangu,
Abe baba.
samahani kwa haya nitakayoongea,
Sawa.
najua atakugusa. Swaiba, labda nikwambie kitu. Mungu katika jambo la kheri huwa analifagilia njia na linakuwa la kheri. Wewe mara nyingi si mtu wa kupindapinda, ni mtu wa kutenda kheri. Hawa vijana walitaka kukutia doa tu, lakini kwa kweli nakuamini. Huyu mimi ni binti yangu,
Mwanao?
ndiyo.
Nilimuokota tangu akiwa kichanga na nimemlea kutoka utotoni wake mpaka ukubwa huu. Hana baba, hana mama anayemfahamu zaidi ya mimi na mke wangu Bi Latifa. Usilie mwanangu, sikuwahi kukwambia habari hii, na mama yako nilimwambia asikwambie kabisa wewe tumekupata wapi. Nilitaka ujue mimi ni baba yako na Bi Latifa ni mama yako.
Baba, kumbe ndio maana,
Pole sana mama.
ina maana baba, kumbe tumekaa kipindi chote, kumbe mimi sio binti yako. Na isitoshe pia ina maana kwa kiongea mama kwamba mimi sio mwanae, kwa kimaanisha kweli kwamba mimi sio binti yake kweli.
Kama alikuambia hivyo, alikuambia tu kwa hasira, lakini nilishamkanya na nilimkataza asikwambie jambo kama hilo. Kwa kuwa hapa uko katika mikono salama, bado tutamtanguliza Mungu mbele. Ndugu yangu, nitakuomba jambo moja.
Bwana Mustafa, mimi sio kuniomba, mimi ya kuniambia na kutekeleza, lakini sio kusema kuniomba.
Ndiyo.
Mimi kwa kweli kutekeleza.
Hebu wanasema nistiri mimi, mstiri mwanangu. Najua wewe kwa sasa hivi huna mke muda mrefu.
Ni kweli, ni kweli, tangu mke wangu alipofariki sijapata kuwa mke.
Sasa mimi nikiwa kama mzazi tapendekeza mwanangu umuoe.
Sizia, unakubali mimi niwe mumeo? Unakubali mimi niwe mumeo, Sizia?
Niko tayari.
Bwana Mustafa,
Ndio.
mimi nipo radhi
Nashukuru.
kwa heshima yako, nipo radhi. Miayo,
Ndio baba.
Maziko, mnakubali kuwa huyu awe mama yenu? Mnakubali kuwa huyu awe mama yenu? Nauliza kwa mara nyingine, mnakubali huyu awe mama yenu?
Ndio.
Sheikh, tia ubani.
Naam.
Cha nyumba, wengalole vanu cha nyumba sema. Wewe Mwajuma mwanangu simwone mama. Wewe Mwajuma mwanangu simwone. Wembawalajila, wembawalajila, wembawalajila jilile na ncheto. Bawalajila, wembawalajila, bawalajila jilile na ncheto mama. Hajilile na ncheto.
Kuni, we mtemani kuni, mtemani kuni wetu sote. Wave kuliona, wave kuliona, wave kuliona vya kongwe sote. Wave kuliona, wave kuliona, wave kuliona vya kongwe sote. We mtemani kuni, we mtemani kuni.